Yelele mama, yelele, yelele, yelele. Mkufu, mkufu,
Oh, Abdul.
Oh, Fadhili.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Khairi.
Khali.
Inaonekana jana ulichoka sana.
Ah, kawaida tu.
Wako umelala. Si.
Kwa sasa ngapi?
Ah, sasa naona kama saa 4 hivi.
Ah, oh, basi sawa.
Abduli. Ah, za wapi tena?
Wasema nenda mara moja. Nipo nitoka sharudi.
Ah, Abduli. Subiri basi nikuandalie chochote kitu.
Muhimu sana, acha niende.
Abduli. Abduli. Kumbuka jana hatujaongea mambo mengi na jana ulikuwa umechoka sana ndio maana sikupata muda wa kuzungumza nawe. Nahitaji kuzungumza nawe Abdul.
Fadhili. Zikacha kaondoka.
Basi sawa.
Salim, mwana wa mfalme wa anga, heshima yako.
Uga.
We,
Nimekuja hapa. Nahitaji msaada wako.
Ninawezaje kumsaidia mtu ambaye familia yake na jamii yake ilinitenga na kunifukuzia mbali?
Uga.
We,
Sisi sote ni wahanga. Maana ulivyofanywa wewe nami vivyo hivyo nilivyofanywa. Baba yangu na familia yangu Ndio amenifanya leo nipo kwenye mkufu na natumia mwili wa binadamu. Msaada wako ni muhimu sana, maana najua wewe unaweza kunisaidia mimi. Sitaki kutumia tena mwili wa binadamu. Nataka kutumia mwili wangu mwenyewe.
Unahitaji msaada gani kutoka kwangu, ewe mwana wa mfalme wa anga?
Unafahamu fika kwamba mimi nilikuwa nahitaji madaraka kwenye dunia yetu, lakini baba alimchagua mdogo wangu na mimi sikupenda jambo hilo. Nilianzisha uasi, waliligundua. Kwa vile baba mimi ni mtoto wake, asingeweza kunipa adhabu ya kufa, ndipo amenipa adhabu ya kunibadilisha kuwa mkufu na kunitupa duniani. Nachohitaji, naomba ufanye jambo, unirudishe katika umbo wangu halisi na sio kutumia mwili wa binadamu. Najua unaweza, nisaidie.
Ndiyo, naweza kusaidia. Unahitaji urudi katika mwili wako wa uhalisia?
Ndio.
Naweza kulifanya hilo, ila kwa sharti moja tu. Unaweza kutimiza sharti hilo?
Lipi hilo? Niambie na nitatimiza.
Sharti langu ni kwamba nahitaji kurudi katika dunia ya anga, unifanye nami nirudi katika dunia ya anga.
Jambo dogo sana hilo. Nisaidie nami nitakusaidia. Utaishi kwenye dunia ya anga.
Sasa basi, kabla mwezi mpevu haujaangaza, itabidi uwe umeoa binadamu kadhaa na kuchukua nafsi zao ziingie kwako. Hapo unaweza kurudi katika umbo wako sahihi. Binadamu wa mwisho itabidi umlete katika madhabahu yangu ili niweze kukurudisha katika mwili wako, na hiyo iwe ni mchana tu, kabla giza lijaingia. Na imani umenielewa, mwana wa mfalme wa anga.
Tafanya hivyo.
Nakutakia kila la heri kwenye kazi yako, mwana wa mfalme wa anga.
Nini tena mtaalamu, mbona haraka hivyo?
Bro, mtana watu ajabu hapo mbele hapo kwenye kamsitu hapo.
Watu ajabu aje.
Wamvaa manguo ajabu ajabu. Unamzaa masuala ya kuua watu.
Msikiza basi mdogo wangu, sikia mtaalamu sawa? Unaweza kukuta watu wanafanya mitambiko hapo hivi, mambo ya mila na desturi.
Hapana bro. Watu sio kawaida wale watu. Na ni wageni kwenye kijiji. Maana hata walivyovaa wapo tofauti na sisi. Huyo hapo! Huyo hapo!
Nini? Yuko hapo? Mtaalamu vipi? Wewe dogo nasikia. Uvutaji wa bangi umejificha kwenye vichaka. Madhara yake ndio haya hapo hivi. Sasa huyu hapo ndo nani sasa? Huyu hapo nani? Naona nini hapo hivi mimi? Naona nini? Sina macho. Oya dogo sikia, unakolekea kubali kuibia siri. Naye magrupu yanawapoteza madogo nyie. Si mnashindwa kufanya kazi eh? Endelee kwa kwenye vichaka.
Oh, Shem.
Karibu.
Asante, mambo.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu keti.
Asante, mimi sikai. Eliza nimemkuta?
Ah, Eliza katoka mara moja hivi kaenda kusanya kuni.
Basi sawa, akija tuambie nilikuwa namuulizia.
Ah, okay, haina shida.
Haya, Shem, baadaye.
Aya.
Shem, samahani.
Bila samani.
Tunaweza kuongea kidogo?
Haina shida, ongea tu.
Shem, unajua wewe ni kama ndugu yangu na Eliza ni rafiki yangu.
Ndio.
Lakini kuna vitu anafanya mimi sipendezwi navyo kabisa.
Kama vitu gani?
Kiufupi, Eliza sio mwaminifu kwako.
Kivipi?
Eliza anakusaliti.
Na nilijua tu. Nilijua mmeenda mmekaa kwa mmeyakusanya, umeamua kuyaleta sasa. Sasa kwa taarifa yako, yule nampenda na mimi ananipenda na tunaendana na mmeona tumeivana, tunaishi vizuri, tunakula vizuri, tumbo limeanza kunenepa. Afu na wewe umeona yani umetoka huko na kelele lako, yani umekuja kuyaleta. Na nahisi kwamba unanipenda, unanitaka.
He, toba. Shemeji, mimi nikutake wewe?
Kwa taarifa yako nipate ngo.
He, shemeji, tumefikia huko.
Mtoto kaumbika yule, nimemuivisha. Yaani wewe uingii, yani nakwambia mama, kawaambia na wengine kabisa. Yaani hapa mmenoa.
Basi samahani shemeji yangu, tusifikie huko kabisa. Na naomba ufanye uchunguzi vizuri, utakuja kuniambia. Mimi naenda.
Toka kwenda huko.
Haya.
Cheki nyuma penyewe hauna. Kisa mtoto wangu anakata afu kwenda.
Abdul, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Khairi.
Khairi.
Abdul.
Naam.
Nataka kuzungumza na wewe. Unajua kuna kitu usikielewi. Yaani tokea umefika hapo umekuwa ni mtu wa tofauti, yani umekuwa ni mkimya kimya. Sasa kuna wakati najiuliza kwamba ndugu yangu amekuwaje? Sijakuzoea hivyo Abdul. Nini tatizo?
Mimi niko sawa tu.
Huyu si Abdul ambaye namjua. Umebadilika siku hizi, yani muonekano kila kitu. Naona saizi nywele umebadilisha, sio umepaka marangi, sio unavaa manini shingoni, mkononi. Na wakati kipindi kile ulikuwa ni Abduli ambaye ulikuwa unaenda msikitini kuswali. Unajua siku zote mtu unaweza ukawa hauko sawa ila ukajiona uko sawa. Sisi tunakuangalia tutajua kwamba hauko sawa ama uko sawa. Abduli, nini tatizo?
Fadhili.
Naam.
Nipo sawa.
Nikuulize kitu?
Niulize.
Hivi unakumbuka kabla hajafariki mama yetu alituambia nini?
Sikumbuki.
Sio kweli. Ni ngumu sana kusahau. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunikumbusha hili neno. Iweje usema ukumbuki?
Kaka, nimekwambia sikumbuki.
Abduli, mama alikuwa anatusihi tuishi kwa upendo. Shida yako shida yangu. Leo unasema ukumbuki.
Oh, kumbe hivyo. Kaka, kumbukumbu nzuri. Vizuri. Fadhili. Kiguso mkufu. Takuwa.
Mkufu. Yeah, yeah. Hivi watoka wapi? Mbona watu waangamia? Mkufu. Wanakijiji wamekosa amani. We ni nani mkufu? Yelelelelelelele.
Sophie, si Abduli yule?
Abduli ndo nani?
Sawa, naomba nisubiri hapa sasa hivi nakuja. Sawa?
Sawa.
Abduli! Abduli! Abduli mpenzi wangu. Ina maana kuwa umerudi bila kuniambia?
Kwani wewe nani?
Mimi nani?
Nilikuwa kujua singekuuliza.
Ina maana kuwa leo mimi mpenzi wako Tamara unijui? Abduli, nilijua tu ukienda kule mjini utabadilika. Mimi nilijua na nina wasiwasi umeshapata mwanamke mwingine. Unaniona mimi mbwa tu. Ina maana kuwa mimi Tamara leo unifahamu? Abduli, kweli? Abduli!
Nyingine usiguse mkono wangu. Takuwa.
Abduli! Abduli!
Umekuwaje rafiki yangu? Mbona lia?
Yule uliokuwa unamuona ni mpenzi wangu anaitwa Abduli. Aliniaga amepata kazi mjini na akirudi atanioa. Leo hii ananikana, anasema anikumbuke, anijui.
Mpenzi wangu Tamara,
Niambie mpenzi wangu.
kuna jambo nataka nikwambie.
Abduli mpenzi wangu, kama ni kizuri niambie, ila kama ni kibaya usiniambie. Unajua moyo wangu mdogo, sitaki stress.
Ah, usijali. Kuna kazi inapatikana mjini. Kwa hiyo inabidi nikaifanye.
Abduli, kwa unataka kuniambia unataka kuniacha mwenyewe?
Hapana Tamara, ni kazi tu, afu nitarudi.
Abduli, unataka kuniambia kwamba unaenda mjini alafu uniache peke yangu kweli? Na ninachokijua mimi mjini kuna wanawake wazuri zaidi yangu, kuna vishawishi vingi. Mimi naona kama ndo naenda kukukosa Abduli wangu, na siamini ambacho umeniambia. Mimi naona huu ndo mwisho wetu.
Tamara mpenzi wangu, mimi sidhani kama kuna mke bora zaidi yako, na sidhani kama kuna mke nampenda zaidi yako. Wewe ndio kila kitu kwangu. Mimi sidhani kama atabadilika chochote. Nakupenda na nitazidi kukumbuka hata huko nitakoenda. Na nakuahidi kwamba nikitoka mjini nitakutolea posa, nitakuoa.
Kweli Abduli?
Ya, nakuahidi.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Pole rafiki yangu.
Abduli ndo mwanaume pekee nilikuwa nampenda sana, na mimi siwezi kuishi bila yeye.
Kwenda hayuko sawa. Nimeelewa? Tutafuta muda ujaribu kuongea naye, sawa rafiki yangu? Sawa. Usilie bwana, mimi sipendi bwana, usilie.
Naumia.
Eliza mambo.
Sitaji hata hiyo salamu yako. Kilichokuwasha hiyo miguu yako kwenda kwa mume wangu kwenda kumwambia mambo yangu yanakuhusu? Unataka niachike? Unamtaka eh?
Eliza, wewe ni rafiki yangu. Unapoona unakosea lazima nikwambie. Unachomfanyia mume wako sio.
Kwani Sofia, uliwahi kunifuata hata siku moja kunieleza hayo mambo nikakudharau au nikakujibu vibaya? Kilikuwasha nini mpaka kwenda kumwambia mume wangu? Si ungeniambia mimi mwenyewe?
Mimi nachojua tu umekosea.
Sikiliza Sofia, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe, na ukome kuifuatilia familia yangu. Kaa mbali na mume wangu, nitakufanya kitu kibaya. Nadhani unanijua vizuri.
Mkufu, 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 mkufu. Yalelele. Ooh, ooh. Yalele mama. Yelele, yelele, yelele. Mkufu, mkufu, mkufu. Yeah, yeah. Hivi watoka wapi? Mbona watu waangamia? Mkufu. Wanakijiji wamekosa amani. We ni nani mkufu?